Ya miaka 62 ya uhuru. Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi, haya maadhimisho yamefanywa kwa umoja kati ya manispaa ya Singida na ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa amani iliyopo nchini kwetu Tanzania hadi leo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiendeleza Tanzania yetu kwa amani na kutuletea miradi mingi sana sana sana. Nikisema mimi kama mkuu wa watumishi wa wilaya hii, ningeomba ushirikiano sana kwa sisi katika kufanya kazi, katika kusimamia miradi, katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Sisi tukifanya kazi vizuri na tukawahudumia wananchi vizuri, watamsema vizuri rais wetu, na wenyewe pia watakuwa na moyo wa kufanya yale ambayo yako katika eneo lao kwa maendeleo. Hakuna mtu atakayeweza kufanya mmoja kwamba mimi ni kiongozi bila ushirikiano wa watu wote, hata watu wa chini. Tuthaminiane, tuheshimiane. Na maadhimisho kwa mwaka huu mostly yamelenga sana katika utunzaji wa mazingira. Leo tumeweza kupanda miti katika hospitali yetu ya Sokoine kwa wenyeji wetu. Tupo na viongozi wa serikali na wa chama pamoja na hospitali pia. Tukipenda sana muitunze hii miti kwa ajili ya kizazi kijacho. Tuisimamie. Na washukuru sana wote mliojitoa kwa muda wenu kuja hapa.
Naitwa Jeshi Godfrey Lupembe, mkurugenzi wa manispaa ya Singida. Leo tuko hapa katika hospitali ya Sokoine ambapo tumefanya kazi ya usafi, lakini tumefanya kazi ya kuwatembelea wagonjwa na kutoa zawadi mbalimbali, na baada ya hapo tumehitimisha na zoezi la upandaji miti ambao ni utunzaji wa mazingira. Sisi kama manispaa ya Singida tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuadhimisha miaka 62 ya uhuru, ambapo sisi tumedumisha umoja. Mmeona hapa tumeshirikiana vyama vya wafanyakazi, lakini tumeshirikiana na chama chetu cha Mapinduzi, tumeshirikiana na wafanyakazi wote, lakini tumeshirikiana na viongozi mbalimbali wa mitaa pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo nitake kutoa rai kwamba wananchi wote Tanzania nzima na hususan manispaa ya Singida kuweza kuendelea kutunza mazingira, lakini kudumisha amani na umoja miongoni mwetu.
Pengine mheshimiwa, zoezi hili limegharimu kiasi gani? Msaada ambao mmeutoa na miti imegharimu kiasi gani?
Msaada wa zawadi pamoja na miti imegharimu karibu milioni 15.
Na unatoa wito gani sasa kwa wahisani wengine kuja kusaidia haswa katika hospitali zetu?
Mimi niseme kwamba nitoe rai kwa wahisani na watu binafsi kuweza kuchangia au kutoa zawadi sio tu kwa wagonjwa bali hata kwa makundi maalum, mfano kwa watoto yatima, lakini kwa wale wasiojiweza na watoto walioko katika mazingira magumu.
Wito kwa wananchi wa manispaa Singida juu ya kudumisha hali ya usafi.
Manispaa Singida kwa sasa tunasisitiza sana wananchi kuweka vifaa vya kuhifadhia taka, lakini sio hilo tu, kuzingatia ratiba ya usafi kulingana na mitaa yao, lakini kuweza kusafisha maeneo yao ya makazi na hasa wakati huu wa mvua, na tunawasisitiza pia kupanda miti na maua katika makazi yao. Asante.
Asante sana.